Pata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Hali ya taharuki imeendelea kushuhudiwa katika eneo bunge la Nyakach kufuatia ongezeko la dhulma dhidi ya watoto hasa wa kike. Familia moja sasa inataka kupewa umiliki wa mtoto wao ambaye amekuwa akipitia unyanyasaji kwa zaidi ya mwongo mmoja tangu mama yake mzazi afariki dunia. Mwanahabari wetu Laban Shikokote anaripoti zaidi.
Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 13 ambaye tunamuita Nelvin, si jina lake halisi, amefichua masaibu aliyopitia mikononi mwa watu waliowategemea kumlinda tangu kifo cha mama yake.
Mi pia akaniambia ati you are the next. Akanivuruta and then akaanza kunichapa, akanipeleka kwa bedroom yake, akaanza kuninyonga akinikanyaga tumbo. And then nikamwambia ati mwalimu alituambia ati on Monday tukuwe na set. And then nikamwambia akaenda akanunua, nikaenda kwa nyumba. Nikaenda mama akaona hiyo set and then akaanza kunisukuma kwa ukuta ili nipige kichwa and then nikaeka mkono yangu nikaanza kupiga, akanisukuma nikapiga and then akaniwacha. Akaniambia ati nataka upelekee babako hii chai na usilie hapo kwa duka. Akinichapanga saa zingine ananiambia ati mi sio mama yako. Sasa nikiambianga baba, baba ananyamaza tu. Sasa siku ingine nikaambia baba, baba akasema akaambia mama ati hiyo ni maisha yake.
Dhuluma hizi zinaendelea kuibua hisia kali miongoni mwa wakazi, hasa baada ya seneta mteule Catherine Mumma kutembelea eneo hilo majuma mawili yaliyopita kufuatia suala hilo. Kwa sasa familia ya mtoto huyo ikiongozwa na nyanya yake Rael Sitiena pamoja na Lona Chelangat inataka kupewa haki ya kumlea mtoto huyo na kumwondoa mikononi mwa mama wa kambo.
Imekuwa for long juu pia kumtafuta tumemtafuta but hatumpati, huwa wanatufichia.
Iko polisi ingine naitwa Lucy. Akakuja kwangu akasema, "Rael, si kwa mtoto. Nasikia mtoto nalala hata kwa mtaro hapo karibu soko hapo. Mawaria wengine anapea chakula. Hiyo mtu akisikia hivi anakuja kubeba hiyo mtoto." Na alificha mtoto mwaka mingi, mwaka 10 sahi. Hata serikali akichunga, lakini iko dada zake. Iko dada yake Nairobi, iko dada yake Oyugis huko Kisii. Anaweza chunga.
Mtetezi wa haki za kibinadamu katika eneo hilo Yvonne Chepkoech, ambaye pia ni mkazi wa Sondu, anasema visa kama hivyo vinaongezeka kutokana na jamii kutotekeleza wajibu wake. Anatoa wito kwa vyombo vya usalama kuchukua hatua za haraka kabla hali haijazidi kuwa mbaya.
Shida kubwa ni jamii kuficha matokeo kama haya. Unakuta mama anaweza kuripoti kesi, lakini ikienda mbele mama anaambiwa huyu mzee akifungwa na wewe tunakufukuza. Tunaomba serikali iangalie kabisa kusiwe na interference wakati kuna kesi ifike kotini. Tunaamini koti huwa zinatoa justice.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.